Lukuvi limekamilika, limekamilika. Mchwa wanasubiri kimya, funza wanangoja chini. Ardhi uliomwaga damu Oktoba inakuita Lukuvi, inakuita chini, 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 unakwenda chini, piga kelele chini.
Msiba wa aliyekuwa waziri William Lukuvi umezidi kudhihirisha namna ambavyo Watanzania kiujumla wamewachoka viongozi wa sasa hivi ambao wapo kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, na haswa sana viongozi ambao wamechaguliwa ama walichaguliwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa juzi tu baada ya mimi kukupa taarifa kuhusiana na ngoma ambayo ilikuwa imetolewa ambayo inajulikana kama Lukuvi iko kwenye friji, ikiwa wana celebrate ama wanasherehekea kifo cha Lukuvi. Hii ni nyimbo nyingine tena ambayo imeachiwa, na hii pia ni nyimbo ambayo imetungwa kwa mtindo wa AI, na hii sasa bana inazungumzia kaburi la Lukuvi, na kwa maudhui ambayo imetoka kuisikiliza bana, wana celebrate ama wanasherehekea kisa cha kwamba Lukuvi sasa na baadaye na mwenyewe pia anakwenda kuingizwa kwenye mchanga, shimo ambalo linamsubiri ni shimo ambalo pia liliwafukia vijana wengi na Watanzania wengi sana tarehe 29 Oktoba mwaka uliopita wakati wa uchaguzi, yani wengi ambao waliuawa na polisi na waliuawa kwenye vurugu ambazo zilitokea tarehe 29 siku ya uchaguzi. Sasa hii inadhihirisha kabisa kwamba Watanzania wamewachoka kwa asilimia kubwa sana viongozi wao, na kifo chochote ambacho kinahusiana na kiongozi wa CCM ama kifo chochote ambacho kinahusiana na kiongozi yote ambaye alichaguliwa kupitia tiketi ya CCM ama chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kifo chochote ambacho kinahusu viongozi hao kinawafurahisha sana Watanzania. Sasa inaelekea kabisa kwamba Lukuvi ndio kiongozi ambaye kifo chake kimedhihirisha kabisa hasira nyingi sana za Watanzania. Kumekuwepo na vifo viwili vya nitasema wabunge ambao walichaguliwa chini ya chama cha CCM, nikimtaja pia marehemu Jenista Mhagama ambaye alifariki dunia mwaka jana, ilikuwapo ni Novemba, Disemba swa, ilikuwapo ni mwezi mmoja tu baada ya kuapishwa kwake. Watanzania wengi nao wakaonyesha kupitia mitandao, wengi walionyesha kuridhika kabisa na kifo hicho, lakini mwaka huu pia alifariki, nadhani kwamba alikuwa ni kiongozi mwingine ama mbunge wa viti maalum wa CCM pia, na Watanzania wakasherehekea. Huyu ni watatu ambaye amefariki, ambaye ni wa CCM, na unaona kabisa kwamba tunazidi kukutana na comments nyingi sana na vitu ama ushahidi wa kutosha kuonyesha kabisa kwamba Watanzania hawajaguswa kivote, hawajaonyesha huzuni yote, zaidi zaidi wameonyesha furaha kutokana na kifo cha Lukuvi. Sijui una maoni gani kuhusiana na hili, drop pale chini kwenye uwanja wa comment.